Bado vita ni kubwa kwa mashabiki wa soka kuelekea Mei 8 siku ya Jumamosi majira saa 11 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo wekundu Msimbazi Simba wataingia dimbani dhidi ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, ambapo mchezo huo Simba Sports Club wao ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huo. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara raundi nyingine, na raundi ya kwanza ilimalizika kwa Simba Sports Club kulazimishwa sare na Young Africans bwana pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa leo msemaji wa klabu ya Simba alikuwa kwenye exclusive interview na kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM 88.9 Dar es Salaam, ambapo amezungumza vingi bwana, ikiwemo pia kuelekea kwenye mchezo huo. Amezungumza pia kuhusiana na Young Africans kupata ushindi kwenye mchezo huo na kusema kwamba Yanga kuifunga Simba bwana ni kufuru. Kwa hiyo hicho kitu hakiwezi kutokea na hakitawezekana. Kwa hiyo Young Africans wakicheza kwenye ubora wao kwa asilimia 75 basi watafungwa kwenye goli mbili hivi. Yaani asilimia 75 ya ubora wa Young Africans kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kwa klabu nzima. Basi wakicheza hivyo moja kwa moja Young Africans watapigwa goli mbili hivi. Kwa hiyo hazitazidi hapo. Kwa hiyo pia inaonekana kwamba Manara ameamini kikosi cha Simba na kuona kwamba Yanga hata wawe bora vipi, hiyo mechi lazima uwapotee bwana. Lakini pia wewe shabiki una uwezo kudondoshea komenti yako hapo ukaniambia. Lakini pia Manara ameendelea kuzungumza vingi bwana, ikiwemo pia yeye kushindanishwa na Baba Levo. Kuna stori za kwamba Baba Levo bwana anataka kuisemea klabu ya Yanga, na tunafahamu bwana yeye mwenyewe anajiita ni Chawa Promax wa Young Africans. Lakini pia Manara alipoulizwa kuhusiana na kushindanishwa na Baba Levo, yeye mwenyewe amesema kushindanishwa na Baba Levo ni kufuru. Kwa hiyo Manara amesema kwamba msimfananishe na Baba Levo. Amesema kwamba ili uweze kufanikiwa kwenye mpira lazima muongelee Manara, ni kama muziki lazima muongelee Diamond ili uvume. Kunishindanisha na Baba Levo ni kufuru. Hayo ndio maneno ambayo amezungumza Haji Manara leo. Amesema kwamba kwenye muziki bwana, ukimzungumzia Diamond Platnumz basi utavuma. Hivyo hivyo kwenye mpira ukimzungumzia Haji Manara basi pia utavuma. Kwa hiyo yeye wasimshindanishe, na inaonekana kama Manara hapa ametafsiri ya kwamba Baba Levo anataka apitie huu upepo wa Haji Manara bwana kutrendi na nini na vitu kama hivyo. Bwana, hicho ndo ambacho amekijibu Manara baada ya kuulizwa kuhusiana na kufananishwa na Baba Levo. Lakini pia ametolea mfano wa Diamond Platnumz kwamba ukimzungumzia yeye kwenye muziki bwana utavuma. Hiyo pia inaonyesha ni jinsi gani Diamond anazungumzwa pia na vijana wengi na kitu ambacho pia tunakiona sasa hivi kwenye muziki. Bwana, wewe kama shabiki pia una uwezo wa kunidodoshea komenti yako hapo ukaniambia, je, Baba Levo kushindanishwa na Manara ni sawa? Sio sawa? Mwenyewe anajiita Chawa Promax. Mimi naitwa Eid Mola. See ya.